Dangote huyo hapo. Sasa tukawa tumemzingira. Hilo panga lilopigwa la mgongo ni kijana mmoja nilimwambia azunguke kwa kule nyuma na sisi tuzunguke kwa huku ili tuweze kumweka kati. Sasa wamama si unajua tena ndugu yangu. Ndio akawa tumemkuta hapo anakula maandazi yake hapo. Tena anashindwa hata kula. Lakini kila kitu kina mambo yake. Mungu bana aweke tu mkono wake.
Taarifa hii bado inatokea mkoani Arusha ambapo Novemba 22, 2023 mwili wa kijana Ali Dangote ambaye amekuwa gumzo mkoani Arusha kutokana na taarifa ambazo zilikuwa zinaripotiwa za kuhusika na matukio mbalimbali ulipumzishwa usiku katika makaburi ya Njiro yaliyopo mkoani Arusha. Novemba 20, 2023 taarifa za kufariki kwake ziliripotiwa ambapo jeshi la polisi lilidai kwamba kijana huyo alifariki dunia wakati akiwa anawapeleka maofisa wa jeshi la polisi kwa wenzake ambao wanadaiwa kuhusika na matukio mbalimbali ya uhalifu, ambapo kijana huyo aliruka kwenye gari hiyo na kuweza kufariki dunia. Ayo TV pamoja na millardayo.com imezungumza na polisi jamii anayefahamika kwa jina la Peter Haule, ambapo anasimulia jinsi kijana huyo alivyokatwa na panga eneo la mgongo siku moja kabla ya kifo chake.
Mimi ni polisi jamii pia wa kata ya Sokoni Wani huko maeneo ya Longdong, mtaa wa Longdong. Kwa jina ninaitwa Jovita Francis Filipo Haule. Kwa jina maarufu ni mtaalamu wa mboga mboga Afrika Mashariki na Kati, mhamasishaji mkuu. Kwa kweli niseme ndugu mtangazaji, kifo cha mtoto wa baba yetu, rais wetu wa Tamtam, Baba Ali Mbondei, imesikitisha kwa kweli. Kwa sababu mara ya mwisho mimi na yeye tuliagana, aliniuliza, Jovita unaangalia mpira wapi? Nikamwambia mimi naangalia Uswahilini, yeye akasema naangalia Soko Mjinga. Sasa asubuhi babake ananipigia kwamba Ali hatuko naye. Kwa kweli nilisikitika katika hilo. Sisi tulikuwa tunamtafuta maana tarehe 3 nakumbuka mwezi wa 11 alitoka jela. Lakini siku ya tarehe 6 ndo alianza kufanya mauaji. Na siku anamua Ali, jioni yake siku ya pili yake ndo anamua mtoto wa miaka 19 wa chuo pale pale mtaani. Lakini sasa niombe tu kwamba kama jeshi la polisi, niombe tu kwamba maana Ali Dangote mpaka sasa hivi hapa ana cheni, ana watu wengine. Ningeomba jeshi la polisi embu wafanye jambo lolote, embu hao wengine tena, embu wasidhuru tena jamani, kwa kweli. Sisi tumemtafuta kwa hali na mali. Tunamshukuru Mungu kwa hilo. Hilo ni sawa, kwa sababu tulikuta kwanza Jumapili alikuwa huko mtaani hapo Maua nakokaa mimi. Tumetoka kwa Baba Ali kumpa pole wanachama wa Tamtam. Nafika yani yuko pale mtaani. Yani iliwezekana yani kila mtu aliingia ndani kwake, huwezi amini. Yani mtoto wa miaka 19 mpaka natulaza wanaume aise ndani. Sasa tulisikitika, lakini panga moja alipata kweli, kama alikuwa na hirizi ilikuwa inahema, lakini imefika mwisho wake. Kwa sababu tuliona kwamba jinsi alivyo. Kwanza ukimwona hali yake kwanza ameshadhoofika kwa ajili ile kumwaga damu za watu. Sasa niseme tu kwamba hata mpaka tunamkamata ile kucharangwa mapanga ile tunataka tutoe ile shingo kabisa. Ili ndio maana uliona umati pale mochwari. Tuliona kwamba tuchukue, hata kila mtu achukue. Si uliona hata watoto wadogo wamekuja na mawe, panga. Sisi tunasema tu jeshi la polisi na ulinzi shirikishi tumeshirikiana kwa kweli. Siku ile ya Jumapili alikuja mtaani kwetu, alikuwa anarandaranda pale, maana picha zimebandikwa kwenye mabango, ana vijana wake anawatuma watoe zile picha. Sasa baadaye alivyosanda tu kwamba ni yeye, maana picha tunaangalia kwenye WhatsApp na nini, tukaambia ni huyu hapo. Kuna dada moja akasema sisi tunakaaga naye mbugani, Dangote huyo hapo. Sasa tukawa tumemzingira. Hilo panga lilopigwa la mgongo ni kijana mmoja nilimwambia azunguke kwa kule nyuma na sisi tuzunguke kwa huku ili tuweze kumweka kati. Sasa wamama si unajua tena ndugu yangu, huyo mama ndo akamkurupusha. Kukurupusha kule anakokimbilia ndo akakutana na hilo panga la mgongo. Ndio maana hata juzi wakati anakamatwa kule Paloti kweli amedhoofika, maana ana jeraha kubwa sana mgongoni.
Alipigwa panga la wapi?
La hapo kwenye mgongo hapo.
Na ulishuhudia?
Kabisa mimi nilishuhudia, maana alikuwa amevaa jezi ya sim ya Yanga na sendo. Hata mpaka sasa hivi ile sendo ameziacha hapo alikoiacha, tumeificha.
Alipopigwa panga alikimbia.
Alikimbia ndugu yangu akatoa ile jezi ya Yanga, alafu akafika pale Shinda, kuna sehemu kunaitwa Shinda. Akachukua pikipiki akakimbia nayo, tukakimbizana naye mpaka Mgombani. Tumemtafuta mpaka saa 3 ya usiku akaondoka. Usiku tena akarudi tena pale. Ndio hiyo siku ya pili yake sasa ndo tukasikia yuko Babra kule kama Ngusero. Tukamtoa kule, akawa anatembea na mto Ngarenaro mpaka hapo Paloti. Ndio akawa tumemkuta hapo anakula maandazi yake hapo. Tena anashindwa hata kula.
Lakini kila kitu kina mambo yake. Mungu bana aweke tu mkono wake. Panga lipigwa jana yake usiku. Sasa siku ya pili yake ile Jumatatu tuliposikia yuko Babra kule chini kama nda Ngusero, tukamfuatilia kule. Kutoka kule ndo akakimbia na toyo, maana anatembea na toyo, ana washikaji wake ambao wanamsafirisha. Sasa kufika huko maeneo ya Paloti ndo akawa amekaa karibu na banda la video. Unajua ile picha zimesambaa, kila mtu akipata namba zetu anatupigia kwamba polisi jamii wako wapi? Huyo hapa jamani Dangote amekaa mahali. Sasa kuna mama mmoja akatuambia huyu hapa anakula maandazi kwanza anashindwa hata kutafuna. Nadhani ile jeraha la panga ndio lilimdhoofisha hata kushindwa. Tumefika pale tena nawaambia jamani tumalizane bana, niacheni tu jamani, temeni. Sasa unajua watu wana hasira, ndio maana uliona hata pale mochwari kila mtu anataka achukue hata kiungo pale. Mimi ni polisi jamii pia wa kata ya Sokoni One huko maeneo ya Longdong, mtaa wa Longdong.
Yaani kuanzia jana usiku, yaani hali unavyoiona ni shwari. Jana watu tumezunguka mpaka saa 5 usiku, saa 6 kwenye mtaa wetu, na tulikuwa tukai kwenye mtaa, yaani tulikuwa tunalala saa 12, saa 1 ndani. Lakini kuanzia jana leo siku yetu ni furaha. Yaani tunaogopa kwa sababu ule jamaa alikuwa anajificha. Unaweza kukutana naye mwenyewe, na ukikutana naye mwenyewe ule jamaa anaweza kukuchoma kisu. Anakimbia, yaani anajificha. Ndio maana tulikuwa tunaogopa. Tujui alikuwa anatumia nini zaidi ya kile kisu ndio tulikuwa tunakiona, labda ule ndio uchai wake. Kile kisu ndio ulikuwa uchai wake ule. Tumeamka saa 10 leo. Tulikuwa tunaamka saa 3 asubuhi. Lakini leo tumeamka saa 10 kabisa kufanya kazi za toyo. Tulikuwa sisi wenyewe madereva toyo wenyewe sisi wenyewe tunaogopa, maana unaweza kukutana naye yuko mwenyewe. Yaani amezaliwa, yaani hapa ndo mtaa wake. Huu ndo mtaa wake, yaani ndo mbugani, hapa ndo mbugani, ndo mtaa wake huu hapa. Mazimbo yake yote tulikuwa tunayasearch kila mahali, mpaka watu walikuwa wanatembea nao tumewatafuta, lakini yeye hatumuoni. Mpaka mzazi wake tulikuwa tukienda kwao tunamkuta mzazi wake, lakini yeye hatumuoni. Wale walikuwa wanatembea nao hawaonekani, wote wamekimbia. Baada ya kusikia jamaa wao tayari yuko mochwari.
Huyu mtu actually ni kijana wa huku mtaani, lakini sasa tabia yake ndio ni mbaya, lakini ameua sana, ameua na vijana wamemtafuta hakupatikana. Sasa tulikuwa tunajiuliza anatumia kitu gani ili asionekane, lakini amekufa. Basi sasa hivi tutakaa kwa amani. Naogopa ataniua, maana hata ikipita tu giza likiingia tunatimua. Tulishagongana vihedi mara nyingi sana. Sijawahi kutana naye, ila tukiona tu kijana mweusi akipita mdogo mdogo sisi tunatimua. Baada ya kufa sisi tunasema aende salama, kwa kweli tutakaa kwa amani. Ami ilikuwa ikishafika saa 2 sitoki. Kama jana nilishinda na giza, juzi kabla kuamkia jana nilishinda na giza, maana nimeshindwa kwenda kununua umeme. Sasa hivi mimi burudani kabisa.